Fellow Kenyans, we are here in South C, Nairobi, in the home of our departed brother and colleague, Moses Malulu Injendi, a third-term MP of Malava constituency in Kakamega County. As you all know, we lost Malulu Injendi some 2 days ago after a short illness. He has been in hospital for the last 1 month. Malulu Injendi was one of the respected members of parliament. Out of his dignity, his output in the house, his commitment to parliamentary work, his commitment to committee work. As you know, he was the vice chair of the Committee of Education that is chaired by Honorable Meli. And every single member of parliament has eulogized Honorable Malulu Injendi as one of a kind that we need in this country. A pacifist, a member who speaks in a manner that brings people together, regardless of their affiliations and differences, a member who I can speak on the authority of the seat I hold, that I've never seen or heard of Malulu Injendi come into conflict with any member. Parliament have put ourselves forward at the disposal of the family that we will work with them up to the 4th of March, when he will be buried in his constituency in the town of Malava in Kakamega, and we will all be there to join the family, his constituents and his friends to give him last respects. I do not know, and I don't think so, because the commitment of friendship and political realization and camaraderie, and above all the realization that Kenya needs all of us to contribute towards the betterment of the people of Kenya between His Excellency the President and Right Honorable Raila Odinga is not founded on quicksand. It's a solid engagement that is going to make this country move forward. You know, we go to elections. Elections, when they come, anybody can contest. After elections, these leaders have shown the country that that contest was to choose a leader. Upon choosing a leader, we close our ranks, we come together, and we look at the future of our country and how to better the lot of its people. We want social transformation in Kenya. We want Kenyans to live better tomorrow than they are today, and that is the prayer of everybody. We have been on tenterhooks in the last 1 week, praying for and supporting the candidature of our brother Raila Amolo Odinga to become the chairman of the African Union. The candidature of Right Honorable Raila was not his candidature. It was a candidature of the Republic of Kenya and its people. He was going there to represent us. And like in all contests, some we win, some we don't. But we remain committed Pan-Africanists. We remain committed to the cause of the African Union. We remain to the cause of liberating Africa from the deep-rooted poverty. As you know, Africa is the richest continent in the world, hosting the poorest people in the world. We look forward to a day when our wealth that's embedded in our continent will reflect in a commensurate manner to the people of Africa. We want to see social transformation in Africa, and we want to urge the incoming chair of the African Union, Foreign Minister of Djibouti, Yusuf Abdi Mohamed, who served with me as Foreign Minister during my time as Foreign Minister of Kenya, to embrace all countries of Africa, regardless of who voted for him and who didn't vote for him, so that we put our continent in a place that it deserves, so that we are not on the agenda of world leadership, we sit at the table of world leadership, so that we are not invited to where world leaders are sitting, we invite others to where world leaders are sitting because we belong to that table.
Naombea hii familia, tumeahidi tutasimama na wao mpaka wakati tutasindikisha mwenzetu Mheshimiwa Injendi. Alikuwa ni mtu ambaye anaheshimu serikali, yeye kama mbunge.
Alikuwa ni pillar ya caucus ya Western Region. Huyu Mheshimiwa Injendi alikuwa ndiye advisor mkubwa ya hii Western Region, na alikuwa ni mtu ambaye angependa kwa ushawishi wake alitaka aone ya kwamba community ya Western imesimama pamoja, na tutasimama pamoja because alikuwa ametuanzishia hiyo.
Mimi na Malulu tumelelewa kishule pamoja. Nimejuana naye zaidi ya miaka 30. Pia katika kuishi sisi ni wa rika moja. Tulitahiriwa mwaka mmoja. Rika inaitwa Bachuma. So nimempoteza ndugu, rafiki. Tumekuwa katika kamati moja ya elimu akiwa kama naibu ya mwenyekiti ambaye tumefanya kazi pamoja na tumekuwa wa karibu sana. Mnajua eneo langu la bunge la Lugari na Malava wakati mmoja ilikuwa eneo bunge moja. Kwa hivyo tuna ule uzoefu wa kufanya kazi pamoja kwa familia, jamii na Wakenya kwa jumla, na haswa watu wa Malava tunasema pole sana.
Tumepoteza watu wawili, mjumbe wa Malava huyo ni Malulu Injendi na seneta wa Baringo County ambaye kitambo kidogo alikuwa mjumbe wa Baringo North, huyo ni William Cheptumo ambaye alifariki Jumapili na Malulu akafariki Jumatatu. Pia tukiwa bunge pia spika wa seneti Amason Kingi amepoteza babake, na hivi karibuni pia mnakumbuka kuwa pia hata spika wetu wa National Assembly pia alipoteza mama yake. So kwa bunge tumeshikwa na butwa, tuko na uchungu, tumepoteza watu wengi na tunasema pole, pole kwa familia wote, pole kwa watu wa Baringo, pole kwa watu wa Malava constituency. Tunajua kuwa ya Mwenyezi Mungu ni tofauti na yetu, na tunawaombea familia wote tukiwa tumeshikana wote kama bunge jumla tukiwasaidia. Asante.
Mimi ni Joseph Cherorot, Member of Parliament from Kipkelion East. We've come here to condole with the family. Tukiwa pamoja na spika wetu wa bunge, Bwana Wetang'ula, na ningependa kusema kwamba tukiwa wabunge tumepatikana na double tragedy. Pale Senate vile mnaelewa, tumepoteza mpendwa Cheptumo, William Cheptumo ambaye alikuwa senator wa Baringo, na hapa tumekuwa hapa kwa Malulu Injendi ambaye ni mbunge wa Malaba. Tumekuja kusema pole, na ningependa kusema kwamba familia hii wanahitaji maombi kwa sababu ya ile janga ambayo imepatikana. Tukiwa wabunge, kuna kamati zimeundwa na tumekuja kuungana pamoja na familia pia. What we want to do is to give him a good send off wakati wa mazishi ambayo imewekwa tarehe 4 pale nyumbani kwake. So ningependa kusema kwamba tukiwa Wakenya tuwaombee hasa wale wa constituency ya kwa Injendi na pia wale wa Baringo. Tuko pamoja na tutasimama pamoja.